Okay, tukienda posti ya pili tuliona video inayoonyesha ndoa baina ya mzee na binti. Una mtazamo gani ndani ya ndoa kama hizi?
Yeah, kuna kitu kinaitwa ecological perspective.
Okay.
Yeah.
Okay.
Utaona kwenye nature madume wanaoruhusiwa kutungisha mimba au huku tungesema kuoa ni yale madume mazee yako experienced, yameshakaa, yamesha kupata ile social maturity, kwa sababu kuna sexual maturity na kuna social maturity.
Okay. Okay. Oh. Mhm. Mhm.
Kuna sexual maturity na kuna social maturity.
Okay.
Kwa hiyo unapopata sexual maturity ni kwamba uko tayari kutungisha mimba, lakini hujawa tayari kuoa.
Okay.
Hujawa tayari kuoa. Wewe hapa I'm certain you are sexually mature.
Exactly.
Si ndio?
Yeah, sure.
I know some of your girlfriends.
No, that's strange.
Kwa hiyo I do.
That's strange.
It's not strange.
You didn't tell me.
Siku nyingine nitakwambia.
Okay.
Siku nyingine nawajua mademu zako. Kwa hiyo it means you are sexually mature.
Oh, yeah.
Lakini hujaoa.
Okay. Okay.
Sasa kwa nini tunasubiri ukuekue kidogo ndio uje uoe? Kusudi uwe socially mature.
Social maturity.
Probably upate kazi na uhakika ukitoka hapa utapata kazi, utapata hela, utajenga nyumba, utanunua gari, niendelee kuorodhesha.
Okay. Yeah, sure.
Yaani utafanya vitu vingi tu vya uhakika. And then sasa ukija kuoa, mtoto hana tatizo la kupata chakula na nini na nini.
Okay.
That's the social maturity. Sasa zimekuja mitizamo ya binadamu kwamba mzee kama huyo akioa binti mdogo ni mbaya.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunatumia nature kuexplain kwamba this is okay.
Ni kweli, ni kweli.
Binti awe mdogo, baba awe mme awe mkubwa, that's how it should go.
Mm. Nature's allowed.
Yeah, tukiangalia, yani we learn from nature. Na picha yangu moja ya tembo mkubwa kabisa akiwa na kabinti naitaga kadada.
I once saw it.
You once saw it.
Nishaiona. Yeah.
That tells it all.
Okay.
Yeah, the male has to be huge, large, and then the female can be